Mungu aniongoze kwa dakika chache sana. Mtumishi alisema walikuja wengi, wachache walichukuliwa, na imeandikwa katika Matthew 14:22. Kwa hivyo huenda ni mtu mmoja peke yake, Mungu atakangi hata wote, mmoja aliye na imani. Na sisi wote tunapokuwa na imani, hivyo ndivyo itakuwa. Naomba tuinue mkono wako juu katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Jesus. Yesu, naomba uniongoze. Umeongoza mtumishi wako. Jinsi umemuongoza Bwana Yesu. Na kuomba kwa dakika utakayenipa uniongoze nikakuse mtoto wako. Uzima, utakaso, baraka ifuate mtoto wako na afunguliwe kwa jina la Yesu. Sema tu Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, ninakuita masaa haya katika jina la Yesu. Mungu wangu wa majeshi, niko chini ya miguu yako. Nakuita mfalme wa wafalme. Nakuomba masaa haya usikie sauti yangu, kila ambacho nazungumza kutoka moyoni mwangu, kama ni uongo, niondolee roho ya uongo. Kama ni ukweli, siti kunipa roho ya ukweli, katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, mafundisho yamepita, mambo mengi yamenikusa. Hakika jinsi wamehubiri mafundisho haya, kuna mambo mengi nimejikuta ndani, lakini siku hii ya leo ninaomba nije kwako na ukaweze kunikubali jinsi maandiko imeandikwa katika Mathayo, nitakapopisha mlango wa kwako Yesu utanifungulia, Rabi utanifungulishia milango iliyofungwa na madhabahu ya giza yote walinisukumia ndani ya maisha yangu, yote niliyokamatwa na nguvu zote za wachawi, wanadamu walinikamata ambao uliwaumba ukawaweka ndani ya dunia hii. Bwana Yesu wa mbinguni, sijui uchawi huu waliutoa wapi, sijui mbona ni mimi walikamata maisha yako, madhabahu walionisukumia, kila roho ya kukataliwa, kila roho ya kukataliwa, my spiritual husband, my spiritual wife, isorona talaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, laana walionitabiria ndani ya familia yako, mahali ambapo nimezaliwa, ndani ya familia baba, mchana wa leo Yesu, ninakuomba Rabi, ukuje na radi ya damu ya Yesu, ukuje na radi ya damu ya Yesu, upige kila ushirikina, upige kila madhabahu, kila roho ya mapepo, kila roho ya majini, kila roho ya Illuminati, kila roho ya devil worship, kila roho ya Freemason, hiyo madhabahu iliyonikamata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mahali ambapo walinipanda Baba, sitapita tena hapo. Ninaona neema yako, ninaona utukufu wako. Kila roho ndani ya nyumbani ambayo mamangu alipitia, ambayo babangu alipitia, ambayo babangu alipitia, ambayo shangazi alipitia, ambayo mama alipitia, hata ikiwa uchombani, hiyo madhabahu iliandama, madhabahu ya kuhangaika, madhabahu ya mateso, ataiweka sele. Ninapokea pesa, sina maana na hiyo pesa, hakuna kuinuliwa. Hiyo roho ambayo ulirushiwa katika jina la Yesu. Baba wa Mungu wa mbinguni, Mungu wangu Elia, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Meshaka, Abednego, Baba wa mbinguni, Jehova mtakatifu, radi ya damu Yesu, radi ya damu Yesu, ipenye ndani ya watoto wako, ipige kila madhabahu, madhabahu na ukoo wake, madhabahu na nguvu zake, roho ya mapepo, roho ya mapepo, roho ya ndoto mbaya, roho ya mapepo, roho ya mapepo Waliokamatiwa wake wao, hiyo roho ambayo inahubiri ndani ya mioyo yao, ninatuma radi ya Baba ndani ya maisha yao, natuma radi ya Baba ifanye masaka mahali popote Baba walijikwaa Baba, hiyo neema yako ipige hiyo madhabahu, hiyo neema yako ipige hiyo madhabahu, kila madhabahu ya ushirikina, madhabahu ya kusema, madhabahu ya laana ndani ya familia, kila minyororo zinakatika. Baba, imeandikwa Isaya 45 mstari wa 2 wa 3. Baba, umesema ya kwamba watapita kwa maji mengi, watayumbayumba, lakini hawataanguka. Kila pingo iliwapiga, kila pingo iliwakamata, itapigwa na radi, itapigwa na radi, itapigwa na radi, itapigwa na radi, itapigwa na radi. Hizo pingo zikatike, hizo pingo zikatike, hizo pingo zikatike. Mathayo 11:28. Baba, umesema katika hiyo mizigo mizito utawapomozesha, utawapomozesha. Right now, emea sasa, anza kuondoa hiyo mizigo, anza kuondoa hiyo mizigo, anza kuondoa hiyo mizigo, anza kuondoa hiyo mizigo ndani ya familia. Mambo waliokamatwa, wachawi wa ukoo, wachawi wa familia, Bwana baba yangu, Bwana ni watoto hawa, Bwana ni hawa watoto, kama uliwatuma ndani ya JRM, Bwana wateseke ndani ya JRM, Bwana wateseke. Hiyo madhabahu ing'olewe, hiyo madhabahu yaanze kung'olewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho ndani ya ndoa, hakuna kuishi, hakuna amani, hakuna kuelewana. Hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kataa, kataa, kataa hiyo roho ambayo walituma kwako, kataa, kataa hizo roho, kataa, kataa hiyo madhabahu, hiyo roho ya kusukumiwa, roho za kukataliwa, roho za kukataliwa, roho za kukataliwa, roho za kukataliwa. Wenye unaenda kibarua wanasema kesho, wenye unaenda kibarua wanasema siku ingine, wenye unaenda kibarua wanasema sio leo. Hiyo roho waliokutumia ndani ya maisha yako, anza kupinga hiyo roho, anza kupinga hiyo roho, anza kupinga hiyo roho. Wachawi waliomeza maisha yako, anza kukutapika katika jina la Yesu. Uchawi hana uwezo, imeandikwa katika Kutoka 18:22, maandiko inasema wewe mchawi, wewe mchawi, wewe mchawi, inakuua, inakuua, wewe mchawi, unakufa sasa, haustahili kuishi, haustahili kuishi. Maandiko inasema haustahili kuishi. Wewe mama mchawi, wewe baba mchawi, hiyo mahaka, hiyo mamlaka uliyojipea ndani ya ufalme huu sio ya Mungu. Katika jina la Yesu, nayeyusha hiyo madhabahu, nayeyusha hiyo madhabahu, nayeyusha hiyo madhabahu. Kila roho, kila roho, kila magonjwa ya presha, arthritis, ya mifupa, ya sukari, hiyo magonjwa, hiyo magonjwa, hiyo magonjwa. Anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa. Hiyo madhabahu ing'olewe, hiyo madhabahu ing'olewe, hiyo madhabahu ing'olewe, hiyo madhabahu ing'olewe, hiyo madhabahu ing'olewe. Waliochukua nguo zako, nguo za ndani, ulikuwa umeanika nguo za mzee wako, nguo za mke wako, zilikamatwa na wachawi, zilikamatwa na wachawi. Nami ninawakamata juu ya anga, ninawakamata juu ya anga ya kiroho, anga ya kiroho ninakamata, ninaanza kuingia katika madhabahu yao, ninaingia Baba ndani ya madhabahu yao, ndani ya madhabahu yao, ndani ya madhabahu yao. Ndani ya damu ya Yesu, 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 ndani ya damu ya Yesu. Wakasema hamtaenda. Wewe unafanya kazi, awe mzee wako awe mke wako, unafanya kazi baba, unafanya kazi baba, katika mipangilio saa, hakuna mahali kinaenda, hakuna mipango inatendeka. Hiyo mipango baba, shetani aliyeingilia ndani ya maisha yao, ndani ya maisha yao, ndani ya maisha yao. Kusanya kila madhabahu, kusanya kila roho, kusanya kila madhabahu, kusanya kila roho, kila madhabahu waliorusha, kila madhabahu waliokurushia, Bwana inakuhangaisha. Baba wa mbinguni, ni wewe peke yako. Baba wa mbinguni, ni wewe peke yako. Mungu wangu Elia, ni wewe peke yako. Mungu wangu Elia, ni wewe peke yako. Fanya msaka, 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 fanya msaka.
Inua mikono yako juu. Kila mapepo na kiburi zake, in the mighty name of Jesus. Kila mapepo na kiburi haina uwezo. Baba, umenitia nguvu zako. Jehova, umenitia nguvu zako. Ninaomba unipe neema ndani ya kipande hiki, nipe neema ndani ya mkono huu. Popote nitagusa Baba, ishara na miujiza, ishara na miujiza inapogusa watoto wako, wapenywe ndani mwao, wakaweze kufunguliwa. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Kila laana na mikosi, kila laana na mikosi, kila laana na mikosi. Baba, ulimtuma Yeremia penye aliye na hitaji kazi yako Baba, nami umenituma. Kila madhabahu, kila roho, kila madhabahu, kila roho, kila roho ya laana, kila roho ya laana, kila roho ya laana, kila roho ya laana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila laana na mikosi, kila laana na mikosi, kila laana na mikosi, kila laana na mikosi. Ayo madhabahu, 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 ayo madhabahu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hiyo roho ya upingamizi nakamata hiyo madhabahu, nakamata hiyo madhabahu, hiyo roho ya kejeli, madhabahu ya kusema, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya waganga, ndani ya familia, ndani ya ndoa, ndani ya ndoa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, Baba wa Israeli, maandiko inaniambia, maandiko inasema katika Mwanzo 2:18, Baba uliwaita mke, ulimuita mume, wataoana wawe mwili moja. Ona ya maisha, ona ya maisha, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hiyo laana ipigwe, hiyo laana ipigwe, hiyo laana ipigwe, roho za kukataliwa, hiyo laana ipigwe, hiyo laana ipigwe, hiyo laana ipigwe, hiyo laana ipigwe katika jina la Yesu. Roho za kukataliwa, roho za kukataliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Radi ya ufalme, radi ya Baba wa mbinguni, radi ya Jehova Adonai, ipige kila roho, ipige kila madhabahu, piga kila madhabahu, piga kila roho, piga kila madhabahu, piga kila roho, piga kila madhabahu, piga kila madhabahu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Peana mtoto wako uje hapa kwa haraka sana. In the mighty name of Jesus. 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 Baba wa mbinguni, ninaita Roho wako Mtakatifu. In the mighty name of Jesus. Kila utawala waliopanda ndani mwake, kila utawala walioweka ndani mwako. Hiyo mapepo yaanza kutoka. Toka hiyo laana, toka hiyo laana, toka hiyo laana, toka hiyo laana, toka hiyo laana. Come out, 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 come out. Out, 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 out. Roho waliotuma yakataliwa. Popote anajaribu mtoto wako Baba aweze akafaulu. Ufunguo ulionipa Baba, jinsi ulimpa nabii Isaya, maandiko inasema Isaya alikuinamia, alipiga magoti katika miguuni pako, nami ninapiga magoti in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Huo utawala upigwe, huo utawala upigwe, huo utawala upigwe. Mchawi huyo akufe kwa jina la Yesu. Huyo mchawi akufe kwa jina la Yesu. Huyo mchawi aliyeshika hiyo ndoa apigwe sasa, apigwe sasa, apigwe sasa, apigwe sasa, apigwe sasa. Fire, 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 fire. Holy God, Holy God, Holy God, Holy God, Holy God, Holy God. Kila nguvu na madhabahu haya mahali waliweka hii familia, wakasema watakatange, wakasema wataoleka, aliyemnyang'anya bwana yake, aliyemnyang'anya bwana yake, kwa jina la Yesu nasimama kwenye madhabahu. Nguo zilipotea, nguo za ndani zilipotea, hiyo madhabahu radi, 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 fire, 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 Inua mikono yenu juu in the mighty name of Jesus of Nazareth. Hizo power zote like orienta ribakanda ribosaya rimaita ribosika rikaita rikaita ribosaya rikaita ribosaika in the mighty name of Jesus. Kila laini ya majeneza, kila laini ya majeneza, kila mwaka ni vifo, kila mwaka ni kusika. Baba, hizo vifo ninaondoa. Baba, hizo vifo ninaondoa. Hiyo mamlaka waliopanda ndani ya familia ya, ndani ya familia ya, ndani ya familia ya, watu radi, radi juu ya, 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 fire, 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 fire. Hiyo uso naifunika na damu ya Yesu. Hiyo uso naifunika na damu ya Yesu. Popote utapita, uso wako utawachoma, utachoma wachawi, utachoma waganga, hata watoto wako. Nimekushika kwa niaba ya watoto wako, wachawi wanaotambua, wakijenga masemo, wakijenga makaburi, hiyo wachawi, radi ya damu ya Yesu, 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 fire, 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 in the name of Jesus. Yesu, shuka ufanye msako ndani mwake. In the mighty name of Jesus. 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 Walioshika ndoa hii, walioshika nyumba hii, in the mighty name of Jesus. Ninaachilia radi ya damu ya Yesu juu yako. Naachilia radi ya damu ya Yesu juu yako. Achilia radi ya damu ya Yesu juu yako. Ipike kila ushirikina kutoka kwa mzee wako. Pika kila madhabahu yote kutoka kwa mzee wako. Pika kila roho na nguvu zote. Yes! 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 Utakasike. Damu ya Yesu utakaitumia Jumapili ifungulishe kila nguvu zote zilizofichwa kisiri. Na nyumbani kwenu tekea, mtu atakufa kikafla in Jesus mighty name. In the name of Jesus. Naona pingo, kuna mtu amekamatwa. Kuna mtu amekamatwa. Kuna mtu amekamatwa. Nani amekamatwa?
Brother yangu ameshikwa leso.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Baba, umenionyesha pingo kwa huyu mwanadada. Los. Mpango wa kando amekamatwa juu ya nini?
Alikuwa na girlfriend wakakosana.
Mpango wa kando. In the name of Jesus. Kila laini ya misukumo Baba ako ndani ya jela, ninaona pingo, lakini leo na kesho, kesho kutwa mtoto huyu anaondoka tena, anaondoka, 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 anaondoka mara saba, mara saba anaondoka in the blood of Jesus. Fanya hivi mikono yako. Jesus of Nazareth. Baba, mkono huu umenipa kubariki mtoto wako. Nabariki mikono yake. Nabariki mikono yake. Nyota ya mbinguni ingie kwa hiyo mikono. Nyota ya mbinguni ingie kwa mikono. Aliyeshika pesa zake. Na Yeisha. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Aliyekamata mikono hiyo, kasi ya msa wake kuhangaika. Baba, nimerejesha kwa jina lako Yesu Kristo. Nimemrejeshea kasi. Nimemrejeshea pesa, mipango anayopanga watafanya. In Jesus mighty name. Yeah. Fanya mikono tena hivi. Baba, nimeshika mamake mzazi. Majini waliosukumia mamake mzazi. Majini waliosukumia mama mzazi. Kuanzia kwa miguu, kwa magoti, kwa kiuno, kwa kifua. Ila na damu ya Yesu Kristo ali hai. In Jesus mighty name. Pigia mama simu, utasikia kila ambacho atakwambia. Jinsi alivyokuwa alikuwa anatembea si kama hapo mwanzo, atakuwa na nguvu kubwa sana. Na muhitaji siku moja apande gari akuje Nairobi. Na ile siku atatamani kukuja hapa, niambie hata mimi nimtumie fare akuje. Pamoja na wewe. We, wapi mzee wako? Kuja hapa. Wewe si unatamani mzee? Ako wapi? Hakuna? Eh? Uko naye? Na hii yenye unakamata kamata hii ni ya nani? Eh? Ni rafiki tu. Umacho ako na mke. Umacho ako na mke. Ako kwa simu yako saa hii. Ni muoneko tu. Ako wapi? Mzee Alex ni bwana yake. Ako wapi mzee wako? Sasa unafanya hivi. Nafikiri ni huyu. Hauchaoleka si ndio? Lakini huyu ambaye anakuchukua wewe, umewahi ni mtu wa mtu.
Hapana.
Na ukichua leo ni mtu wa mtu.
Tumeachana.
Na nani atakupea pesa? Utakula nani kwa nani pesa? Eh? Unajua kile kitu ambacho Mungu ananiambia niombe? Nikwambie. Kama si mtu wa mtu akuoe, na kama ni mtu wa mtu uende upokee kisonono. Hivyo tu ndio naambiwa. Yaani ukonje uchikune kuneko kidogo. Alafu baadaye utaacha. Alikwambia kuna mtoto nje.
Alisema tu kuna venye nilimzalia watoto
Alimzalia, si ndio nakwambia mpango wa wewe mwenyewe malizia mpango wa
kando.
utaacha. Kuja upiga hapo magoti. Kusa hiyo madhabahu tu. Hivyo tu. Bwana Yesu, kumbuka mtoto wako. Ametamani kuoleka, amepata mtu ndio, lakini unaniambia huyu mtu ako na watoto, anamchezea tu. Ikiwa bahati mbaya akamupa ujauzito, atasema sio ya kwake. Naomba umfungue macho mtoto huyu, fungua ufahamu kwa akili zake. Kwa yoyote yule atakayemuona, roho yake ikubaliane na iwe ndoa ya kweli. Asante Mtakatifu, ninatuma vijana wazuri mbele yake, natuma vijana wazuri mbele yake katika jina la Yesu Kristo.
Vijana watakuja mbele yako watatu, chukua wa mwisho. Vijana watakuja mbele yako watatu, chukua wa mwisho. Sawa sawa. Wa mwisho hana kitu. Wa mwisho hana kitu. Hao wengine watakuwa na pesa. Wa kwanza ako na pesa, wa pili ako na pesa, lakini wa mwisho hana. Hata atakuomba wewe pesa. Kwa nini mnatoroka? Kwa nini watu wanatoroka? Nawatakia tu neema ya Yesu Kristo. Vifungo vikatike kwa jina la Yesu. Vifungo zote zikatike, mama apone kule nyumbani. Mama apone kule nyumbani. Nakataa roho ya matanga. Nakataa roho ya matanga. Nakataa roho ya matanga. Nakataa roho ya matanga. Mamake mzazi kupoteza maisha. Nakataa hiyo roho. Nakata hiyo network. Nakata hiyo network. In the mighty name of Jesus. Hii safari naikata. Watu wamejipanga kumaliza mama mzazi. Nakata hizo network. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Loose. Loose. Pressure, magonjwa pressure. Magonjwa mifupa ya miguu kuuma. Oh, chakantalabusaika, ribakanda, ribosika, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mama nakutangazia uhai. Mama nakutangazia uhai mara ya kwanza, ya pili uhai mama, ya tatu uhai mama, ya nne uhai mama. Ninapoombea mtu msije mkiwa mnamfungua fungua, mnaleta confusion. In the mighty name of Jesus. Mama ako mbali, Bwana Yesu, nimegusa mtoto wake, ni damu yake. Mama apone. Mama apone. Baba manduku kwa familia kukosana kosana hakuna maelewano. Hiyo roho nakata. Nakata hiyo roho. Kata hiyo roho. Kata hiyo roho. Kata hiyo roho. Hiyo madhabahu ikatike. Hiyo madhabahu ikatike. Hiyo madhabahu ikatike. Hiyo madhabahu ikatike. Katika hiyo madhabahu. Hiyo madhabahu ikatike. Katika hiyo madhabahu. Hiyo madhabahu pigwa. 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 In the name of Jesus. Wewe Kisii kuja hapa. Huyo Mkisii akaa hapa nyuma akuja hapa. Inua mikono yako juu. Laka ribakayanta katika safari yangu natembea na wewe. Jesus. Baba, kila damu ya Kisii ndani ya familia hii, uchawi waliowachimbia watoto hawahangaike katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, jinsi ukasema utakapoinua mikono zenu wote wagonjwa watapona. Uchawi iko kama ugonjwa. In the mighty name of Jesus. Na yeyusha hiyo madhabahu. Na yeyusha hiyo madhabahu. In the mighty name of Jesus. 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 Anza kuchomeka. Anza kuchomeka. Anza kuchomeka. Chomeka na mayeka. Chomeka na mayeka. Nakausha kila vitu mlizopanga juu yake. Nakausha zote. Nakausha zote. Nakausha zote. Nakausha zote. Kausha zote. Loose. Loose. Nachoma, nachoma, nachoma hiyo mishale. Hiyo mishale nakausha. Hiyo mishale nakausha. Hiyo mishale nakausha. Nakanusha hiyo madhabahu. Kanusha hiyo madhabahu. Kanusha hiyo madhabahu. Nakanusha hiyo madhabahu. Kanusha hiyo madhabahu. Ianza kuchomeka, chomeka, chomeka, chomeka. Chomeka, chomeka, chomeka. Chomeka, chomeka. Chomeka. Chomeka wewe. Chomeka wewe mtu. Chomeka wewe mtu. Wewe nyanya mzee, nyanya mzee wewe. Wewe nyanya uliyeteka mtoto huyu ukachukua nguo yake. In the mighty name of Jesus. Nami ninaanza kukuzungusha na kuzungusha na kuzungusha na kuzungusha. Kula moto, kula moto, kula moto, kula moto, kula moto, kula moto. Fire, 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 fire. Kila mahali, kila mahali, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Fire, fire, fire. In the name of Jesus. Dada huyu kuja hapa ambao kuna kitambaa kwa kichwa cha white. Wacha nimalize na huyu. Wengine tutakutana meza ya Bwana Jumapili. Inua mikono yako juu. In the name of Jesus.
Maandiko ikaniambia, neema ulinipa bure, nami napeana bure. Wakati nitakapofanikiwa, si yeye atanifanikisha, ni wewe utanifanikisha. Bwana Yesu, mtoto huyu jinsi unamjua roho yake, mtoto ambaye anapenda awe nabii, anatamani awe nabii, anatamani atafsiri mambo ya watu, anatamani akuwe mtumishi mkubwa, anatamani aone vitu zilizojificha kule nyumbani kwao. Na maandiko inasema katika Isaya, vyote vya gizani vitafunguliwa, vitaonekana. Kama wewe si mtumishi, usiguse huyu. Baba, kuja ushike huyu msichana. Nani? Hayo wa Nairobi, mtumishi wa Nairobi akuje pia hapo. Watanipika vitu. Baba, ni watumishi wako wamekosa msichana. Katika Mathayo 18:18 ukasema walipo wawili watatu kuna nguvu zako. In the mighty name of Jesus. Napokeza hizo nguvu. Naachilia hizo nguvu. Naachilia hizo nguvu. Naachilia hizo nguvu. Naachilia hizo nguvu. Achilia hizo nguvu. Roho za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Anza kupokea. Anza kusipokea. Anza kusipokea. Anza kusipokea. Wewe mchungaji uliyelaani kipawa hicho, wewe mchungaji uliyelaani hiyo kipawa, hiyo kipawa, hiyo kipawa, kwa uwezo na mamlaka Baba amenipa, anafunguliwa sasa, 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 anafunguliwa, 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 anafunguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa. Mapepo ya pasa, mapepo ya pasa, mapepo ya pasa, come out, come out, come out, come out. Hiyo laana ulimwekea, hiyo laana ukasema kwenye anaenda hataona chochote, kwenye anaenda hata hudumu. Nayo sasa ameingia JRM Baba, JRM Baba, fungua sasa, fungua sasa, fungua sasa, fungua sasa, fungua sasa, fungua sasa, fungua baba, fungua mtoto wako, fungua mtoto wako. Ni mtumishi, ulimupa kipawa cha unabii, kipawa cha unabii cha ndimi, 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 ndimi ya roho, ndimi ya roho. Ulimwambia Paulo, Paulo, utazungumza, wengine hawataelewa chochote utakacho nena kwa maisha yako, chochote. Pokea neema. Yes, yes, yes. Rika, rikaita, rima, rima, rika, rika. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, mama mchungaji anaongea lugha ya ndimi akakugusa masikio akasema riba ba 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 ba, riba anafunga nami nakanusha rikaita, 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 rikai, rikai, ripaika, ribasaya, rimakanda, ribokanda. Jesus, Jesus, Jesus. Asante. Asante Rabi. In Jesus mighty name. Leta huyo. Leta huyo. K Kaita Kai Rima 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 Ribakanda Rika Rika Loisaya. Mwingine ndio huyo Rikaita Res Raika Raika Raika. Jesus, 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 Jesus. Power, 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 power. Aliyefunga hiyo neema, hiyo neema, nani alifunga? Huyo mtu nani alifunga? Nani alifunga? Mali unashiriki, wakasema kaita, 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 ripakanta, rikaita. Jesus, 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 Jesus. Baba fungua, Baba fungua hiyo nyota yake, fungua, fungua sasa, fungua sasa, fungua hiyo baba, fungua maguu, fungua kwa hiyo Imeandikwa katika Kutoka, watakapofunika hizo vichwa, hiyo neema itashuka, neema itashuka, neema itashuka, rangi ya zambarau, neema itashuka, neema itashuka, neema itashuka, neema itashuka. Wende ung'ang'ane siku 5 peke yako bila kukula chochote, utaona kila ambacho Yesu anaenda kufanyia. Akipata ufahamu mwambie siku 5, akifunga tu Isa, akimaliza tu pa, atafanya makubwa sana. Yesu anasema nitawapa kipawa changu, lakini kipawa changu ni cha karama. Sitamwambia atoe sacrifice wala sadaka, atoe mwili wake mwenyewe kwa Kristo. Na Yesu anaenda kumbariki. Inua mikono yenu chini in the name of Jesus. Dorcas kuja. Pole, mnisamee chairman. Ngoja, ngoja, ngoja. Unasikia Joy? Ngoja kidogo tu. Baba, ninazunguka mtoto wako mara 7. Neema ya Mikaeli itamzunguka, itamzingira katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus rescue in the mighty name of Jesus. Baba, nimeanza msako kwake. Ushers. Baba, nimeanza kazi kwake. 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 In the name of Jesus. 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 Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, utasikia upepo mkali ukikuingia na nguvu za Mungu zitakushukia kali sana. In the name of Jesus. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Power! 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 Baba, huyu mtu aliyeshika hii maisha akafuatishwa na laana ndani ya watoto wake, mbona mahangaiko katupa kwake? Nami nafungua hiyo anga yake, popote anakanyaga Baba, aanze kunawiri tu, aanze kunawiri tu. Mwana wa Mungu uliye hai, nimegusa madhabahu yako, shughulikia mtoto wako, shughulikia mtoto wako, fungua nyota yake, fungua nyota yake, hata akue kazini, fungua nyota yake, fungua nyota yake, fungua nyota yake, fungua nyota yake ndani ya madhabahu JRM, fungua nyota yake, fungua nyota yake. Wewe unakomboa, Yesu unakomboa, Yesu unakomboa katika huduma. Baba unakomboa, Baba unakomboa. Fungua hiyo huduma, fungua hiyo huduma, fungua hiyo huduma, fungua hiyo huduma, fungua hiyo kipawa, fungua hiyo kipawa, ondoa mawazo, fungua hiyo kipawa, ondoa mawazo, ondoa mawazo, fungua hiyo huduma, fungua hiyo huduma, fungua hiyo huduma. Watu wachawi ndani ya familia walioroga watu, watu wa manyoka, watu wa manyoka, watu wa manyoka, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto juu yao, juu ya wachawi, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, kila roho waliotuma ndani ya familia, kila roho, kila roho waliotuma ndani ya familia. Baba, nimekusa madhabahu, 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 piga hiyo roho, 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 piga hiyo roho. Rakanda Jesus, Kaita, Rikaita, Rita, Riba, Rimaita, Ribakanda, Jesus, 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 Lokaita, yes, yes, walikuchimbia uwekwe na watoto kwa ndoa, hao watu tunawanasa tukisema radi, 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 piga, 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 fire, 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 tupigane, fire, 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 ile ile moto. Inua mikono yako juu tufunge mkutano.
Wapi? Unaenda wapi na mtoto wako wewe? Anaenda nyumbani lini? Wednesday. Mzee ako wapi? Mzee wako ako wapi? Na mwana anaona. Baba ako wapi? Mwenye huyo mtoto.
Sina.
Ulizaa peke yako mtoto? Baba ako wapi? Alikufa?
Mm-mm.
Ako wapi?
Ako na bibi mwingine.
Ako na bibi mwingine? Wewe ndio ulikamata ya kwake. Si ukweli?
Hmm?
So wewe ulienda kwake kama ako na huyo bibi. Eh? Sasa yeye anasema huyo mzee wako na huyo mke mwenye ako na yeye, tuseme for example akikuoa pia wewe utakuwa mke kama wa pili. Sasa nani ako na makosa?
Mimi.
Wewe makosa. Mtoto utapeleka wapi?
Hmm?
Mtoto utapeleka wapi? Anamsaidia.
Si kila time.
Kwani unataka amsaidie kila siku? Si mwezi ikiisha anamtumia kwa pesa. Tena baada ya wiki moja tena atuma, atatoa wapi pesa? Si mwezi ikiisha alafu mwezi tena ikiisha anampea mahitaji ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Unataka niombe nini basi? Unataka nikuombe nini? Wewe tayari ulimkosea huyo bibi wake huyo, ulimkosea yeye. Unataka niombe nini kwa Mungu? Aache yeye akuje kwako. Haya, niombe nini? Tafadhali harakisha, ni saa 10 ama saa 11. Tuombe nini? Niombe safari ufike salama nyumbani. Aya, niambie niombe nini?
Anisamee.
Nani akusamee?
Huyo bibi mwenye nilikosea.
Basi enda umlete hapo umuombe msamaha. Ni mtoto namba ngapi? Wa kwanza ako wapi? Ni wa nani?
Yeah?
Ni wa nani? Aya, baba ya huyo mtoto alioa mtu mwingine?
Eh.
Alikuwa na mtu mwingine, wewe ukaenda tu huko.
Ah ah.
Wewe ndio ulikuwa kwanza.
Eh.
Na anakuambianga nini huyo baba mtoto?
Huyo hata hakuna kitu anasemanga.
Sasa umtaki?
Eh?
Umtaki? Tuombe yeye akutafute.
Ananitafutaje na alishaoa?
Si wewe ni wa kwanza kwake? O huyu.
Nilipata
Sasa huyo naye aseme ukweli. Ulienda kusoma, mlienda mpango kando. Sawa. Unataka nikuombe nini? Nataka mwenyewe aongee tu na moyo wake. Kila ambacho atasema ndicho nitaomba.
Mi kitu yenye naweza taka, hata mtoto mwenye nilipata huyu wa pili ako na shida ya miguu, nikimpata zilikuwa zimeangaliana hivi.
Yes. Ehe. Kwa Kiswahili inaitwanga aje? Inaitwanga aje? Market. Oh, mulusukukusu. Matemali. Matemali. Oh yeah, in English ni rickets, ndio? Ehe. Kwani una expect mtoto atembee na angali mtoto sana wewe?
Si mambo na kutembea, miguu iko na nini?
So, sasa acha yako ulikuwa unataka niombe kwa acha huyu mtoto.
Then
Unataka nani sasa? Unataka nani? Unataka mume? Unataka bwana?
naweza taka
Unaweza taka? Nitaacha story zako, leta huyo mtoto. Ako ni miezi ngapi?
miezi 5 sahi.
Miezi 5. Si mtoto miezi 5 hii ni miguu itakuja kubadilika tu ama?
Hapana.
Wa mama?
Ah ah.
Eh?
Hii haiwezi, imekunjana hivi.
Eh? Iko hivi.
Walimwombea?
Aliambiwa tu na pasta wa kanisa yenye tunaendanga tukiwa na wazazi wangu.
Ulimweka wakifu? Mtoto ulimweka wakifu? Unataka nani amweke wakifu? Nani amesema hapo nyuma ati wewe? Wachawekea mtoto wakifu, si ni ukweli? Aliye mwenyewe alikuwa nani? Nani alimnyoa mtoto huyu?
Mama.
Mama yako mzazi. Bwana Yesu Kristo aliye hai, nasema ni asante kwa maana wewe ni Mungu. Jina lako litukuzwe. Mtoto wako Bwana Yesu amesema ya kwamba alikosea, anaomba msamaha kwako. Popote huyo baba dada aliyechua alimkosea, kwenye yako apate amani kwa roho yake. E Mtakatifu, roho yote ya mahangaiko itoke kwa jina la Yesu. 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 Nafuta hiyo madhabahu yote. Naangamiza hiyo madhabahu. Angamiza hizo roho. Naangamiza hizo roho. Angamiza hizo roho mbele yake Bwana Yesu, mtengenezee mtu mwema akapatikane kwake. Mchengee maisha mapya mbele yake Bwana Yesu. Watoto hawa Bwana Yesu wote mikononi mwako. Pitia kwa mamake mzazi, mpe uwezo wa hey. Nyumbani unapelekea nani hawa watoto?
Sijasikia.
Unapelekea nani hawa watoto nyumbani?
Mimi tunakuanga na wao.
Eh? Ati?
Tunakuanga na wao.
Ndoa yangu ingali mbali sana. Tungekuwa na watoto kama wanne watano, mke wangu haisi niwasia na senda mpango wa kando, unajua ataniwasia tu. Ninyi mnajua ama mjui? Kwa nyumba huyu nikimuita kuja tuishi kwa nyumba atakubali? Kama umemuita kazi Westland hataenda. Lazima siwezi nikakuacha kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi atakuwa hivyo, lakini ni heri tuseme sana ukweli. Si ni ukweli? Hata kubali nikaa na dada kama huyu kwa nyumba yangu, na tena ni room moja. Siku sitakuja. Watu kama nyinyi nitakaa na nyinyi kidogo, Mungu akipenda. Bwana Yesu Kristo aliye hai, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mtoto huyu namkabidhi mbele zako. Hawakumweka katika wakfu, lakini namtakasa mbele zako. Kile chochote kilichotendeka ndani ya mwili wake Bwana Yesu, angali mchanga sana, naomba ukabadilishe maisha yake. Badilisha maisha yake. Badilisha miguu yake. Badilisha maisha yake. Badilisha miguu yake. Awe salama katika maisha yake. Kwa nini ulitamani kutupa huyu mtoto? Kwa nini ulitaka kutupa mtoto? Eh? Kwa nini ulitaka kutupa mtoto? Mimi mtu haisi akanipima akili yangu. Nikiomba Mungu atanionyesha tu. Nimekosa mtoto, nikaambiwa mtoto ako msituni. Kwa nini ulitaka kutusha huyu mtoto dada? Baba, ubariki mtoto huyu awe salama. Jesus mighty name. Unaenda nyumbani lini? Wednesday. Naomba tuchange fare tupewe msichana aende nyumbani. Mimi natoa 500. Watu wanisaidie nimpe fare ataenda nyumbani. Ila ambayo itatosha tu ni vizuri tu. Nitatoa mimi 500. Asante chama. Imefika 700. Imefika 9, 8. Mtu asianze kuuliza ati ni pesa fulani. Ila ambayo mtaleta hizo ndio nitampea yeye. Kuna mtu huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Imeingia ngapi sasa? 9. Oh.
10, 11. Kuna mtu anataka kukuja? Iko. Nataka kutuma ngapi? 200. 13. Na yeye mwenyewe. Choi isiwe fair kurudi kwenye unarudi. Unasikia? Ulipe tu chenye ulikuwa unalipa, mrudi na yeye huku.
Yeye anakaa huku.
Oh, anakaa huku.
Anakuja na watoto wao kuona baba yao. Sasa Hapana.
Baba ya watoto hao. Maliza haraka tiko, ninataka kusiombe na nimpe. Karani Sharon pia unatuma. Pe namba yako dada. Nani anataka Karani Sharon amtumie kwa pesa? Jamani. Uko na watu wazito. Unajua kuna mtu niliuliza hapa. Huyo dada na huyo ndugu nani akutumie? Unajua alisema huyo dada anitumie. Nataka kuombea hizi pesa. Baba, macho ya mtoto huyu isije ikamuuma, awe salama katika jina la Yesu Kristo. Shetani asije akamuona hata siku moja. Laana ya nyumbani kwenu ipigwe na radi ya damu ya Yesu Kristo in Jesus mighty name. Baba, nabariki pesa hizi mtoto wako anapotumia fare hii, anaporudi nyumbani. Baba, muongoze afike salama. Usimwache asiteseke. Mupe watu mbele yake, akubalike na watu. Yeyote atakayesimama na yeye, Bwana Yesu ukambariki. Si eti ya kwamba ni maskini, si eti ya kwamba anateseka. Jinsi unamjua, Baba mtetee katika jina kuu la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki. We, mumeanza kukuja tena? Ako na shida gani? Huyu ni mgonjwa. Wapi? Tumbo. Bwana yako unamgombanisha. Unamgombanisha bwana yako wewe? Eh? Unamgombanisha. Ndani ya familia, kwa nyumba yako, ukiona watoto wanaanza kukonjeka konjeka ovyo ovyo, jiangalie wewe na mzee wako mnakaaje kwa hiyo nyumba. Kugombana kwenu kuna affect watoto ama kuna affect mtoto. Magonjwa yanatoka tu from nowhere. Kwa nini nauliza huyu unagombana na mzee wake? Hii ugonjwa itatoka kwingine. Kugombana. Siombei mtoto. Bwana Yesu, mtoto wako mpe ufahamu ndani mwake, katika nyumba yake hekima iwemo, na mzee wake wapendane na waheshimiane. Pitia kwake Bwana Yesu, mtoto apate uzima, apate ukombozi, apate afya. Kasema katika Mathayo, acheni watoto wadogo waje kwangu. Baba, mtoto namkabidhi mbele zako, apone, awe salama in Jesus mighty name. Wewe unanipima, huyo mtoto si mgonjwa. Inua mikono yenu juu, tuombe Mungu. Nataka tumshukuru Mungu. Jumapili ni meza ya Bwana. Ukiwa na rafiki yako anatamani kushika mtoto kwa maisha yake na achasaa, mlete hiyo siku ya Jumapili. Mungu atamupa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atamupa ushuhuda ukubwa sana. Mlete. Mlete sana. Kitu kingine naongezea hivi, nyinyi saa zingine hamjuangi mambo mengine. Katika maisha yako kuna mambo ya kuteseka, teseka, teseka, teseka. Nikiwaambia andikeni mabarua zenu mlete kwa hii madhabahu, itajaa kama uchafu. Lakini nikiwaambia kuna vitu zingine vinahitaji sacrifice, hamwezi mkafanya. Hiyo siku ya meza ya Bwana, siwezi nikakwambia lazima uweke sacrifice, no. Chochote kile Mungu ataweza kukuwezesha kwa moyo wako, kuindicate watoto wako.